Yap, yap, yo. Mimi naitwa Gabbymtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume. Hii ni Mpaka Home. Nimekuja maeneo ya Kivule Bomba Mbili. Huku nimekuja kumtafuta mfanyabiashara mdogo ambaye ana umaarufu wake KARIAKOO pale. Huyu ni rafiki wa karibu kabisa na mama Sinya Kimambo. Na kati mfanyabiashara pale KARIAKOO. Kana mimi kwenye Mpaka Home, niko na Jumakakunda nyuma ya kamera. Odi. Luka.
Mzuka mzuka.
Bado nimekuja kumcheki brother Gideon.
Ah, Boss Gideon. Okay, mlikuwa mna miadi naye?
Tulimcheki kwenye simu akasema tusogee mpaka hapa akatuelekeza.
Ah, okay, karibuni yupo faza.
Yupo?
Karibuni.
Asante. Bosi yuko wapi?
Boss yule kule Gideon.
Ah. Faza. Asante sana. Panaitwa Kivule Bomba Mbili. Bana. Sio poa. Bonge ya mjengo. Nimeona jinsi ambavyo huu mjengo ulivyo, tunaanza kuuthaminisha. Ni mfanyabiashara mdogo mdogo wa KARIAKOO, lakini ukiona mambo yake ni mazuri. Bane, blaza, huu ndio usafiri unaotumia? Parking, oh, ndio Chuma hiki hapa bana. Mwamba huyu hapa bana, Gideon kama Gideon. Ana baya, ana mbambamba. Ngoja nikazungumze naye blaza bana. Asante sana. Asante sana. Mambo vipi?
Ah, poa.
Shwari kabisa.
Shwari ndio.
Nimekusikiza.
Amenishtukiza ndio kwa.
Ulikuwa umelala nini blaza?
Hamna, nimekuwepo hapa, tulikuwa na shughuli ndogo ndogo za hapa nyumbani tu.
Tukae kidogo hapa tuzungumze bana. Mambo ni moto hapa bana.
Ni moto hivyo kidogo tu lakini.
Inakuwaje?
Ah, sure.
Nimeona na kakinywaji hapa.
Aka kinywaji kapo maji, sisi wazee unajua.
Au vipi?
Maji muhimu sana.
Sawa.
Ndio.
Mambo vipi kwanza?
Tunamshukuru Mungu.
Za siku nyingi.
Siku nyingi nipo.
Mbona umepoa mzee wangu?
Nimepoa mambo si hivyo, mambo magumu magumu, tunasikia maisha tulalamika hivyo kidogo.
Kwa mtu ambaye hakufahamu vizuri na ambaye anataka kufahamu jina lako na afahamu wadhifa wako kwa kidogo tu. Karibu.
Nashukuru sana. Mimi jina langu naitwa Gideon Bishangwayo tu. Na ni mzee wa umri wa miaka sasa naenda kwenye 60. Nimezaliwa mkoa wa Kagera kule, lakini kwa Dar es Salaam nina miaka mingi tuseme. Nimeishi hapa, shughuli zangu ni biashara ndogo ndogo. Lakini finally nimekuwa nikifanya kazi hapo KARIAKOO Shimoni. Kwa hiyo naweza nikabaki hivyo. Yaani ndio maisha yangu tuseme. Sina maisha mengi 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 yale.
Mjini kitambo.
Mjini kitambo, hilo ni kitambo.
Sikukuu ngapi ushakula mjini?
Nimeingia huku mjini mwaka 85.
Na kuingia tu kazi yako ya kwanza kufanya ilikuwa ni nini?
Ni kawaida ni naweza kusema ni hizo hizo za biashara. Nikifanya biashara za ndogo ndogo hizo za kuweka chini, kuweka mezani, siku nyingine hivyo. Lakini sijawahi kufanya kazi za kuajiriwa tuseme.
Hapa umepanga, umejenga.
Hapa nimejenga mdogo mdogo, nimechukua mkopo benki kidogo, nyingine kudunduliza hivyo kwenye hizo biashara zetu ndogo ndogo. Kwa hiyo sina mambo mengi sana.
Una mbambamba.
Hapana, sina.
Hapana, tuko nyumbani kwa brother Gideon, almaarufu kama Taita. Au sema na maeneo haya ya Kivule Bomba Mbili ndipo anapopatikana. Na chanzo cha kufanya sisi tufike hapa kwa sababu ya biashara zake ndogo ndogo. Nimeona jinsi ambavyo comment zako kwenye mitandao na nini, nikaona ngoja nikutafute na niweze kufika kupata mawazo yako kwenye hili sakata la KARIAKOO. Kama unapata nafasi ya kuzishauri baadhi ya mamlaka kwa wafanyakazi na wafanyabiashara wadogo wadogo, ulitamani uzungumze nini?
Kwanza ile sakata wakati linatokea, kwa bahati mbaya sikuwa KARIAKOO siku hiyo. Mimi naishi pale na Rungombe na nashughulika na mambo ya kuuza viatu kule chini.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo wakati linatokea mimi sikuwa hiyo siku hiyo kazini. Lakini kwa bahati nzuri nilikuwa nafuatilia habari za mwenyekiti wetu wanavyoendelea nalo, mara nikasikia wamegoma, mara nikasikia vitu vikawa vingi, waziri mkuu kaja pale. Basi akasaidia saidia, akatoa appointment. Bahati mbaya tulikuwa na msiba wa marehemu Membe. Basi akaenda msibani kule kwa Membe wakazika, baadaye kesho yake akarudi, akakaa na wafanyabiashara wakaongea mambo mengi mazuri. Nisikia waziri alifanya vizuri kwanza kwa sababu alifanya kitu tunaita transparent, yani watu waliongea nini kinawakera na nini vitu vingi. Lakini finally nilitamani kwamba siku hiyo labda ningekuwepo, kuna jambo na mimi ningeongezea.
Ungefanya nini Gideon Taita? Ungeongezea kwa mheshimiwa nini?
Unajua hii nchi bwana ilivyokaa, nchi yetu ni ya kwetu sote. Kwa hiyo unaposikia baadhi ya vijana wamegoma, na migomo inaleta hasara nyingi kwa serikali na kwetu binafsi. Wakati mwingine fujo zinakuwa kubwa, zinaanza ndogo ndogo, mwisho zinakuwa kubwa. Na vijana mara nyingi walikuwa wanalalamikia TRA, mambo sio mazuri, malipo hawalipi vizuri, kuonewa nani. Lakini bahati nzuri waziri mkuu aliunda tume ya watu 6-7 hivi ikusanye maoni ya wafanyabiashara.
Basi lakini na mimi nilijisikia kwamba nikawa nasema ningepata fursa. Kwanza hapa sijui nyie mmejuaje kama niko hapa, lakini kimsingi nilitamani kupata fursa na mimi kuchangia mawazo yangu ambayo yaweza kusaidia kidogo kwenye.
Tulia, kunywa maji kidogo blaza, upate maneno mazuri ya kuzungumza.
Mpaka Home.
Ungefanya nini kwa mfano ungepata nafasi sasa ya kuweza kujielezea au kuwaelezea wafanyabiashara wadogo wadogo?
Yeah. Nadhani shida sio wafanyabiashara wadogo wadogo. Wafanyabiashara sote tuna category tofauti tofauti. Yaani tuna level tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mtu anaweza akawa na maono yake kutokana na level aliyomo, anayekazi anayofanya. Ukioji mama nitilie atakwambia shida zake. Ukioji muuza viatu atakwambia machinga na zake, mbale sana na mambo yake. Kwa hiyo hizi level, lakini mimi nitaka ni combine, yani nijumuishe shida ndogo ndogo zinaingia kote kote niseme.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza mimi kitu ambacho nilikibaini kama malalamiko ya wafanyabiashara, moja ambalo niliona kama ni tatizo kubwa, kwanza kuna kitu kimoja kwenye mambo ya sheria ya wanakiita bylaw. Yaani bylaw ni sheria ndogo ndogo zinazotungwa na chombo husika baada ya bunge kutunga sheria mama. Kwa hiyo wakitunga zile sheria wanazituma kwenye vyombo vingine vidogo vidogo au kwenye NGO, kwenye mashirika, kwenye wao wanatunga kanuni sasa na namna. Sasa hizi sheria ndogo ndogo nafikiri ningekuwa mimi ile ningepata nafasi ya kuongea na tume ile au waziri mwenyewe, ningefikiri hizi bylaw nazo kama bunge limetunga sheria likamaliza, likusanye maoni ya bylaw zile zinazoelekezwa kule sheria, ili bunge lenyewe liende likubaliane na zile bylaw kama ni zenyewe, kwa sababu wale ile ni kama kichaka niite. Yaani wale wakifika kule ile sheria wanaitoboa toboa, wanaweka sheria ndogo ndogo. Kwa hiyo ukienda kucomplain kwenye jambo lolote hasa kwa biashara, wanakuambia bwana kuna sheria hizi ndogo ndogo, wala hizo sio sheria, lakini hizi bylaw hazitenguliwi, yani ni kama yani zipo, huwezi kupita mle kupenya. Kwa hiyo wanaopewa fursa ya kutunga sheria ndogo ndogo ndio wanaweka tobo la kufanya kuleta maarifa mengine ya kuharibu sheria zenyewe, na baadaye na hapo ni mambo ya rushwa. Hilo ni moja.
La pili,
Jambo la pili, ningekuwa mimi ningetaka kufikiria kuna kitu tunapoenda kulipa mapato, wao wanakiita tax clearance. Yaani ukishalipa mapato ukamaliza kwenye serikali, wanapaswa kukupa karatasi inaitwa tax clearance ili uende kulipa nani leseni ya biashara. Sasa ile nayo nimeona kama nalo ni tobo jingine, kwa sababu mtu unaweza ukalipa mapato ukamaliza vizuri, wakaangalia utaratibu wote, wakamaliza kwambia nenda sasa upokee tax clearance yako utakayoipeleka kwenda kukata leseni. Sasa ukifika kule kwa anayepaswa kukupa clearance, unaanza usumbufu pale. Anaweza kuambia bwana, hesabu yako na nikayafanya, nani boss gani, afisa gani amekuassess, mbona amekosea? Yaani wao kwa wao wanakosoana. Kwa hiyo pale unaweza kukuta watu tumejaa pale kufuata tax clearance, lakini ambazo tayari umeshalipa na mapato yako. Kwa hiyo ikawa nalo ni tobo ambalo naliona kama maafisa wanalitumia kwa ajili ya kudai upate clearance ndipo ipeleke kule. Mimi nilifikiri labda serikali ingefanya utaratibu, mtu akishamaliza kulipa na wameridhika na malipo yao, mtu aende akate leseni. Nadhani ingesaidia zaidi kuliko ile fursa tena ya tax clearance. Hilo ni wazo nilikuwa naliona kwamba ningepata upenyo wa kuongea na mimi kama kusanya maoni ya wananchi kuhusu jambo hilo, nifikiri kwamba na lenyewe lingeweza kufaa. Sasa
kwa nini umeguswa sana na hilo?
mimi nimeguswa sana kwa sababu na mimi ni miongoni mwa wahanga. Mimi ni miongoni mwa wahanga. Ina maana hata pale mnapokwenda TRA kukata, kwa mfano kama level za kukata TRA, ukienda pale kukata unaambiwa nenda kwa afisa fulani. Tena kwa jina tu wanakupost kwenye meza namba 2 au 3. Sasa ukienda pale unaweza kuasesiwa, lakini hapo kuna tatizo jingine ambapo na yule naye anakuwa hajui vizuri biashara yako. Pale nitaleta mawazo mengine pengine ya kuweza kushauri. Sasa unaweza kulalamika biashara yangu imeanguka na nini, lakini wao wanapenda zaidi biashara iwe imefanya nini, imepanda. Kwa hiyo ukisema biashara yangu ilishuka kidogo, ueleweki. Hiyo haina formula, ieleweki. Sasa kwenye hilo napo nitoke, labda nimetoa wazo kwamba kama mtu umefanywa hiyo assessment na pengine umelipa, basi tusitokee tunaita contradiction. Isitokee mwingine kule kucomplain kwamba hii sio sawa. Wakati ule umepata muda wa kumsimulia story ya kazi yako, basi huyo aendelee kukuhudumia. Kwa hiyo watu pale wanakuwa wengi wanarushana mipira, unaweza kwenda mpaka kuzunguka mpaka kwa watu 10. Lakini kwa jambo moja. Sasa najiuliza hilo inakuwa ni shida gani? Sasa kwenye hilo ningekuwa nimepata nafasi ya kuongea na waziri au chombo kinachohusika, mimi nifikiri wanaweza kufika mahali hata wangejaribu, kuna kitu tunaita kukasimu madaraka. Hata tuseme huku kama kwenye kata, mbona tunafanya uchaguzi siku moja na zoezi linawezekana kwa nchi nzima. Kwa nini watu hawawezi kwenda kwa wakati mmoja na likashuka Labda kodi ya mapato nao wakazunguka mitaani, wakati mwingine wakasema kata fulani tutahudhuria pale siku fulani, wakatangaza matangazo, watu wakaenda kwenye kata wakakata vizuri ile ya serikali. Au wakati mwingine kama umeanza na capital ya 100,000, basi ifanyiwe mahesabu, wao ni wasomi, waifanyie mahesabu kwamba kwenye 100,000 itaongezeka kwa mwaka 5,000 20,000, kuliko kwenda kubageni kwa mtu kukaa meza moja pale, oh mzee wangu, mzee wangu, mzee wangu, mzee wangu. Ina maana hata kama wangefanya list ya wafanyabiashara inawezekana ni dakika moja nchi nzima.
Hii ni Mpaka Home, nipo hapa kwa Taita mwamba kabisa, mfanyabiashara mdogo mdogo wa KARIAKOO, lakini anazungumza mengi. Nimeona umejipanga.
Asante sana. Asante sana.
Ni nyumba ambayo unaishi peke yako au una familia?
Nina familia, nina mke na watoto.
Wewe ni baba wa watoto wangapi?
Watoto 4.
Kwenye ndoa miaka mingapi?
Ndoa miaka 30.
Wewe ukiwa hapa sebleni kwako, ni kiti gani ambacho unapenda kukaa wewe na mtoto aweze kukalia?
Sina kiti maalum, lakini mara nyingi huwa napenda kukaa kiti pale kikubwa kwa ajili ya kuona TV.
Hebu tukae pale. Hapa ndo mwamba ambapo anapendaga kukaa na mimi naketi hapa. Umeniambia bado una mawazo yako ambayo kama ungepata nafasi ya kukutana na mheshimiwa waziri basi ungeafikisha, ungekutana na mamlaka basi ungeafikisha. Tunaendelea pale tulipoishia.
Yaani pale nilikuwa naongea kwamba wakati unapofika labda wa kulipia mapato, Tanzania wameshahamasika kwa kweli kwa masuala ya kulipia vitu vyote kwa uzuri tu, lakini nadhani ile mifumo ndio haijakaa vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba wakati mwingine mnaweza kuamua majina, orodha za wafanyabiashara zote wanazo. Kwa hiyo unaweza kuchapisha majina watu, tukienda pale unakuta wamebandika kama wanavyobandika matokeo ya watoto wa shule nchi nzima. Unaweza kubandika ukutani kwamba huyu akija alipe hizi, alipe hizi, ambaye hakuridhika kaingia ndani complain. Lakini ukikuta umewekewa hela ambayo iko kwenye viwango vya mahesabu inakuwa nzuri zaidi kuliko pale unapojifungia chumbani kujieleza na kuanza kulia machozi. Nadhani wananchi nalo hilo limewasumbua kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri na hiyo mbinu inaweza kusaidia, au wale wakafanya ile mobile wakafika maeneo ya tukio kama kwenye makata, wakasema leo TRA wapo, watu wakajieleza pale pale. Ni kazi inakuwa ni kubwa kwa kweli, inakuwa ni kubwa kuliko maelezo ninayofikiria mimi. Kwa hiyo nafikiri vyote hivyo ni viashiria ambavyo vimepelekea watu wengi kuona kama kuna usumbufu, kuna nini, lakini kama mifumo ikaa vizuri hakuna mtu wa complain kulipa kodi. Kodi ni ya muhimu sana.
Lakini inaonekana wafanyabiashara sasa wameanza kuridhika baada ya kusikia mheshimiwa waziri kaingia na kaunda tume na utaratibu unaanza kutumika mzuri na watu wamefungua maduka.
Yaani sasa hivi tunachokifanya ni kukwepa zile habari zisiwe zinarudi rudi, kwa sababu kitu kisipo rekebishwa, japo sasa hivi tumepewa tume na Mheshimiwa Waziri Mkuu, inaweza kukusanya maoni, lakini si kila mtu atafikiwa. Wanaweza kufanya ndio hivyo hivyo, lakini watu wengine hawana fursa. Na shida ya wafanyabiashara sisi wadogo wadogo ni kwamba hatuna shule ya biashara. Ile ni kama shughuli ya kujishikiza, unavamia hivi, unajaribu, mama nitilia anatengeneza. Kama ni bucha, mtu atasema hii kodi kwa ajili ya mabuchas, bucha nyingine inatembeza mguu mmoja, wanyama analangua mguu anaenda kuweka buchani. Lakini akienda kukisiwa eti unauza kama kilo ngapi, kama nini. Bucha sio bucha, duka la vifaa, kama unauza duka la michele, kuna mwenye stoko kubwa, kuna unauza mchele gunia moja. Basi hayo yote kutunza mahesabu ni ngumu, inakuwa ina shida. Na pale waliongelea hata jambo la vati. Watu vati hatujui unapaswa kuingia kwenye vati kwa kiwango kipi cha pesa. Lakini mtu na 100,000 umeshaingia kwenye vati. Unaambiwa yani ulipa vati utakata hivi, mashine ziwepo nini. Watu wengine hawawezi, hawajui vitu vile wafanyeje. Kama zamani serikali ya awamu ya 5 walijaribu kufanya kitu kizuri kwamba watu wa chini chini huko walipe hata 20,000, wape kibali waendelee na biashara zao. Ile habari inaenda na fiafia kidogo, lakini ilikuwa ni system pia nzuri, watu hawana kelele zaidi, analipa hiyo anatembea. Sasa kwa sababu inakuja swala la kutoaminiana, TRA muamini mfanyabiashara, mfanyabiashara aamini wale, hesabu zinafanywa chini chini. Hata hii inayosema ya vati, mtu aingieje, ingewekwa wangebandika kwamba mtu mwenye mtaji wa kiasi fulani hivyo ndiye apewe labda pengine mashine, lakini unakuta mashine wanaganganiza, na wakati mwingine na wao hawana ile mashine, wana kampuni nyingine kule inatoa zile mashine. Kwa hiyo ukienda wanakuambia tutakupunguza kwenye kodi yako, kija kulipa tutakuwa tunakukata pale kidogo kidogo. Sasa mtu anaweza kuambiwa milioni 2 wakati labda ungelipa 1 au 500,000, pengine ungelipa 3, lakini ukajikuta unakwambia tumekata hizi kwa sababu ulichukua mashine. Mashine kwa aina zile zinakuwa ni shida kupatikana at the same time, na watumiaji wanakuwa ni wanapata shida kutumia mashine zile.
Sawa. Ni kitu gani ambacho ukienda uwanja wa ndege wa Dar es Salaam unatamani ukizungumze hapa kama ushauri wewe?
Kwa bahati mbaya sana mimi sikuwahi kusafiri na ndege, lakini naishi maeneo ya Gongo la Mboto kama mlivyo nikutapa nyumbani. Kwa hiyo huwa nikipita pale huwa kuna kitu huwa nakiwaza sana. Mimi nadhani hasa kwenye mambo yangu hicho kilikuwa kinaniuma sana roho yangu.
Mfano mama ameanza mambo ya Royal Tour, ndio imeanza sasa kujulikana na imepokelewa vizuri na wananchi na watu wa nje wameipokea, wameikubali na nini. Lakini pale huwa naona mapungufu ya kutokuwepo alama fulani ya unapoingia, sisi tunaita pale tunapaitaga njia panda ya Ulaya. Kwa hiyo nikipita pale naona mabango ya simu, vile vitu naona sio tija kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo ningefikiri pale wangeweka kitu kama hata ingekuwa salamu labda ya baba wa taifa, mwanzilishi au Karume pale mheshimiwa, wangeweka pale kitu ambacho kita attract mtu anayetoka nje akajua hapa nimeingia nchini. Kama hivi tuna twiga ndio tunasema ni alama ya taifa letu. Basi wangejaribu kuweka kitu hata chochote kile na kuhamasisha pia mambo ya utalii. Hasa pale viwanja vingine vya ndani ya nchi sijui, lakini pale kwa sababu ndio international airport, huwa nikiangalia ile mabango huwa yananikera sana. Najiuliza kwa nini sisi tusifikirie kuweka kitu mtu anayeingia pale akatupia jicho akajua kweli hapa tumeingia Tanzania.
Mpaka home.
Katika siku ambazo nimesikitika ni siku ya leo, nimekuja muda mbaya.
Kwa kweli muda mbaya kwa kweli.
Just imagine meza kama hii ambayo unaiona hapa mbele, kama ningekuja mida ya saa 7 hapa ingekuwaje?
Tungepoteana.
Na wewe unapenda kula nini?
Mimi napenda sana sana kula matoke kama chakula cha kilichozoeleka kwa wazee. Ugali kwa kweli si mind. Mimi mara nyingi ni ndizi au basi nimekosokoswa basi tunaweza kuita chips kidogo basi.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni mtu wa Bukoba.
Muhaya.
Mwaya ndio.
Waya, kwa nini mnapenda kula ndizi, ugali hampendi bana?
Yani Bukoba jinsi ilivyo kule hatunaga mazao ya biashara kama chakula. Sisi migomba imekuwepo tangu babu na mababu tunaikuta pale. Basi kwa hiyo inaitia uvivu. Wakati mwingine viongozi nasikia wanaongea kwamba bwana Bukoba kule, namshukuru Chalamila juzi tena but amia hapa la kwa leo, lakini alikuwa anaongea kabisa na msikilizaga maneno yake kwamba kwa kweli wakati mwingine Bukoba amekuwa wavivu kwa sababu mashamba yanakuta ni ya urithi. Kwa hiyo kuna zile za kulima mipunga sio nini, hamna kahawa ni za kurithi na migomba ni kwa ajili ya kurithi. Kwa hiyo ukiwa mvivu huwezi kufanya kazi. Kwa hiyo ndizi ndio chakula chetu kikuu kule.
Watu wa Bukoba unasikia wanakuambia nyegera waitu, yani karibu sana.
Hivyo hivyo.
Watu wa Bukoba.
Watu wa Bukoba wako hivyo.
Sasa watu wa Bukoba ni watu ambao wanasema wana ile, wanasema kujiproud ile.
Nyanyua nyanyua, kujibeba beba.
Upande wako ikoje?
Ile ni nature ya wao wanavyoongea wao, lakini mimi kwa bahati mbaya siko hivyo na sipendelei tabia ya vile, lakini kwa wao wengi wao wako hivyo. Kwa mimi nikibahatika kuwa nao wakati mwingine nakuwa hivyo ili niwe nao, sababu ukionekana mnyonge pia hawakuelewi.
Lakini Wahaya ni watu wakarimu sana
Ni wakarimu ndio, nakubaliana na wewe.
na wana upendo haswa.
Upendo wanao.
Hapa sio hoteli, hii ni nyumbani, na hii ni sebule pamoja na jiko lake pale, na hapa ni sehemu ya chakula.
Karibu sana.
Designer, huyo designer aliyetengeneza hapa, kuitengeneza hii ili jiko pamoja na hii sebule, alikula shilingi ngapi?
Mna shilingi. Sisi wazee vijana wanatufanyia, tunawaomba na kutengeneza kidogo, nampa chai kidogo. Sio bei kwamba ni bei, hamna. Vitu shida ni kuvifahamu. Kisha vifahamu vitu havikupi shida.
Ukivifahamu vitu havikupi shida. Kuna ubaya ukienda kwa ndugu yako bana, chochote unachokuta wanasema ngalisa.
Hakuna ubaya wowote. Karibu sana.
Bana, huku sio poa.
Karibu sana. Pako poa tu, ni mazoea tu.
Kamera kanigeukia huko kwenye miwa.
Amtageuka ila endelee kuongea.
Nimeangalia jinsi ambavyo mjengo ulivyo, nikawa najiuliza ni shilingi ngapi zilitumika kutengeneza mjengo, sababu hata bati yake sio ya mchezo.
Hii bati iko hapa halafu ni bati za Tanzania tu. Ni kujipenda na kujua kama zipo. Wengine wanakuwa na uwezo lakini hawajui kama vitu vipo. Sio kitu adimu sana.
Bana, unapumzika pazuri bana,
Asante sana, karibu sana.
mjengo umepoa.
Karibu sana.
Na kati ya miti ambayo inasemekana ina gharama kubwa ya mapambo ni pamoja na hii yenye mfano wa minazi.
Kweli, kweli.
Hiyo ulinunua kwa shilingi ngapi?
Hii ninunua ikiwa michanga tu, nakuta mti hapo ununua 30,000. Shida inakuja kwenye kulea, unaharibika haribika sana. Kwa hiyo kufanikiwa kwa kuwa ndio shida kidogo. Lakini haina gharama sana.
Na mpaka kuwa mikubwa kiasi hicho imetumia kipindi gani?
Hivi yapo miaka miwili.
Miaka miwili.
Huo ni watatu.
Kweli. Na nimeona mazao yapo hapa.
Mazao yapo.
Unaweza ukakata mua ukala hapa hapa.
Ni vizuri tu, ni wewe tu.
Miwa inapatikana hapa. Bana, hamna kisu hapa. Hamna kisu.
Dogo leta kisu huko.
Basi kausha. Nitakuja kuchukua siku nyingine.
Haya, haina shida.
Bana, mambo ni moto kweli kweli. Hebu niambie, kuja kwa mkuu wa mkoa Chalamila kwenye jiji la Dar es Salaam, kwako unaona nini?
Tafadhali umeniuliza swali hilo. Kwanza Chalamila huyo mimi huwa ni anifahamu, lakini mtu nayemkubali. Ana namna yake ya utawala ambayo ni kiongozi mkubwa, anapenda jokes, anapenda utani. Anaweza kutoa mifano ya utani ya kuchekesha tu, lakini anapofika kwenye utendaji Albert yuko vizuri sana. Kwa hiyo naamini mkoa huu anaweza kaufanyia kazi nzuri.
Kwa sababu wewe ni mwenyeji wa jiji la Dar es Salaam kwa muda mrefu kidogo na unaifahamu Dar es Salaam jinsi ambavyo ipo, labda ushauri wako kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ni upi?
Ya, yule ni mwanasiasa mkongwe, ni mtu anayejielewa, maana amezunguka kule kusini, amezunguka juzi, ametoka pale Kagera kwetu, alikuwa Mwanza pale. Yaani ni mtu ambaye anazunguka. Kwa hiyo ana saikolojia kubwa ya kuweza kuendesha vitu. Ikifika mara pa nguvu, aweze atumii nguvu kwa haraka. Anaanza pole pole, pole pole, kila mambo yanakuwa mazito ndivyo anavyoweka gia kubwa. Lakini mtu anayejielewa, naamini atausaidia sana mkoa wetu. Hivyo.
Huyu ni mmoja kati ya wafanyabiashara wadogo wadogo jijini Dar es Salaam, ametoa ushauri kwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam. Kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam tuna wasanii wengi sana. Ni msanii gani wa muziki wa kizazi kipya ambaye unampenda wewe?
Mimi niko na Diamond yao, akina Zuchu, akina Alikiba, akina mambo mengi, lakini sasa hivi nimependa sana hii mnaita nini hizi mnazopiga hizi za wanaungana wanafanya, lakini ni short naweza kusema Diamond niko vizuri naye, labda nitimishe hivyo.
Ni wimbo gani wa Diamond ambao ukipigwa unakukosha kweli kweli moyo wako?
Diamond kwa kweli ana nyimbo nyingi, ana nyimbo nyingi. Kuna wimbo mmoja ni wa muda umepita kidogo, lakini wimbo wake na ukubali, japo ulikuwa na maneno mengi kama ya kiuni kiuni, lakini wauni ndio wengi wanaosikiliza muziki. Na kwa bahati mbaya umenitoka jina lake, lakini aliufanya na kabla hajaachana zaidi na Alikiba. Ningekuwa nimejipanga kwenye albamu yangu niangalia ningeutaja, lakini ni mtu naye mkubali ni short. Ana kabla hajaachana na Harmonize, walipiga kabla Kwangwaru, Kwangwaru, hizi nini nini Kwangwaru, kumbe uko vizuri.
Hajaachana na Harmonize kwa Ngwalu.
Ni hiyo hiyo gambo ya Kwangwaru.
Ile ni ngoma ya Harmonize amemshirikisha Diamond Platnumz.
Walimshirikisha. Kumbe ilikuwa ya nani?
Harmonize.
Ya Harmonize. Mimi nifikiri Diamond mwenyewe alishirikishwa.
Diamond naye yupo. Diamond ndio alishirikishwa.
Kumbe Harmonize ndiye aliitoa. Alitoa vizuri hata wakati aliinganisha na marehemu Magufuli kiongozi wetu, ile tunajua alibadilisha katikati bara kaibadili gia ikaingia kwenye mambo ya chama na nini, lakini iliwini kwa kweli, ili trend vizuri.
Unadhani kwenye awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu Hassan daktari, unauonaje uongozi wake ndani ya miaka miwili tangia achukue nchi?
Mama namkubali hatari. Yaani kwa kifupi, kwa sababu mama wakati ameanza shughuli zake hizi, unajua alivyorithi madaraka kutoka kwenye shida tuseme. Lakini amewini, mimi nasema amewini, anafanya vizuri, amefungua nchi. Kufungua nchi ni mambo mengi ya kufungua nchi. Wafanya biashara ameruhusu wamefanya, wapinzani wenzetu na wenyewe wamefanya. Na kwa hiyo mimi naona nchi iko vizuri na anaiweza, na tumwombee heri, kila la heri. Mungu aweze kutia mkono wake ili 25 achukue tena nchi.
Tumeona msemaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika, japo sijajua ni timu gani wewe.
Ndio.
Wewe ni timu gani?
Mimi bwana ni Yanga.
Sawa. Msemaji wenu Ali Kamwe alisema kati ya Andazi na kocha msaidizi wa Simba Juma Mgunda, yeye anachagua Andazi. Labda wewe una usemi gani?
Hayo ni maneno ya kimichezo mzee, utachagua ndazi mzee, hizo si siasa mzee. Ali Mgunda ni mwenyewe na kazi ameiweza. Basi juzi nilikuwa Taifa, japo mvua ilituvuruga. Mvua ilituvuruga hatari. Na bado Simba tunatuhumu kwamba walishughulika na hiyo mvua. Wanawezekana walifanya mambo ya tunajua mambo ya chini chini yale tunaita.
Ni Simba walifanya hayo mambo?
Ndivyo wanadai wananchi kwamba mvua zikinyesha wananchi, mvua inanyesha. Wakiwa na nani kubwa, mechi kubwa, mvua zinanyesha, watu wanateleza, watu wanaanguka mzee kama wote. Sijui kama waliingia Taifa. Mvua tumenyeshewa mzee pale kumekucha ndani.
Mbona watu wanasema ni mvua ya Mungu tu?
Mungu pale nakwambia hakuna mkono wa Mungu mzee. Wewe amini usiamini.
Kwa ile ni mvua ya kutengeneza.
Mimi nakwambia mzee. Simba sio watu mzee, ni hatari. Ni kweli kabisa.
Simba sio watu, ni hatari.
Wale waliharibu game. Waliharibu sana.
Kwa hiyo ile mvua ililetwa na Simba.
Mimi ninavyosikia, unajua minongono haikosi mzee. Mimi sio mtaalamu wa kugundua hayo mambo, lakini wananchi wanasemea huko chini chini. Ila basi mimi ndio nimebahatika kukwambia kwamba Simba inawezekana aliweka mkono wao pale.
Yanga imefungwa 2-1 na US, wanakwenda kurudiana tarehe 3 Jumamosi. Utabiri wako ukoje?
Uwezekano, unajua michezo ni michezo. Ile wataalamu wanadai kwamba wameshindwa nyumbani hawezi kuweza ugenini, lakini na wale kwetu huku walikuja ugenini, mbona wametuweza? Na sisi kule tunaweza kuwini tu, tukawapiga na bado kombe tukabeba.
Ukiambiwa uchague kitu kimoja pale kwenye ndinga.
Sasa huku mnakuja, huku mnatembea, hapo hapo huku mnatembea.
Ukiambiwa uchague, kunywa kwanza maji kidogo bwana. Poza kidogo kwa bwana. Mwamba huyu hapa bwana. Unasikilizaga muziki wa dansi?
Muziki wa dance kama kusema muziki wa zamani. Napenda Sekinde.
Sikinde ngoma yokae. Ndio bendi uipendayo.
Yaani hiyo ndio niipendayo na ndio muziki yake ninakuwa nasikiliza kwa wingi.
Na sasa hivi Sikinde imejigawa.
Imejigawa
Imekuwa ziko mbili, kuna Sikinde original na Sikinde
pia tuseme sio inajihitaji ile. Bahati mbaya sasa hivi mimi sihudhurii bendi kusema naweza nikazitathmini bendi zote za awali na mchanganyiko wao, lakini tu nyimbo zao, uimbaji wake tangu zamani nilikuwa na ukubali. Zamani sana walikuwa wanapiga hapa Ilala hapa. Wanapiga pale, nilikuwa na Amana, inaitwa Amana ndio.
Amana pale.
Kwa hiyo nyimbo zao nazikubali. Tena zamani hizi za kina Komba pale na wao wanatumbuiza nyimbo zetu za nchi na wao wanatumbukiza zile, kwa hiyo nawaelewa.
Neno lako la kumalizia ni lipi?
Kwa kweli mimi niwashukuru sana. Niwashukuru sana. Interview kama hizi, na bahati mbaya kama mlivyosema mkuniandaa. Napenda mngeshinda hapa tukaenjoy tukapata vitu vingi vya kula huku Bomba Mbili. Sawa, sio mahali ambapo maisha yanaendelea sana, lakini mngeniandaa ningewakaribisha vizuri zaidi. Kwa hiyo nasikitika kwamba hiyo fursa sikuwa nayo, na wakaribisha tena kwa mara nyingine nyumbani. Lakini wazo langu nililokuwa nimeanza nalo au nililomaliza nalo hasa ukiachana ushauri mwingine nilikuwa najaribu kujazilizia kwa mawazo ya ndugu zetu jinsi ya mambo ya kufanya huko na kuboresha mifumo. Basi ukiachana na hiyo, basi mambo mengine unafikiria mara mbili mbili, kama anavyopenda kusema ule mbunge wa Geita vijijini Msukuma. Huwa anafuatilia sana na zake. Anakuambia nafikiria mara mbili mbili jambo likimchanganya. Lakini sisi huku watu tunafikiria mara tatu tatu na sisi mambo yanatuchanganya vile vile.
Kwa kuwa ni mfanyabiashara mdogo mdogo wa KARIAKOO pale, utakuwa unamfahamu Mama Sinya Kimambo ambaye alisimama mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na kusema wanawake mnataka tukadange.
Sasa alikuwa alidai kama amekabidhiwa vitenge vyake vya mamilioni ya hela na nini, na akasema angeweza kulipa hata milioni 150, kila kitu yote nilifuatilia vitu vyote vingi.
Una neno gani kwake?
Lakini ni mtu ambaye kwa kweli anajitoa na ni mama mpambanaji. Na kitu kingine ambacho watu wengi hawaelewi kwenye biashara zetu hizi, hakuna mtu anatumia pesa zake. Mtu akisikia mama interview kama ile anasema mama yule ni tajiri hatari. Wote tunakopa kopa hivi. Wana mizigo ya watu, ndio mnaona watu wanatoa macho. Wakiona kama serikali imeingia sana wanapiga kelele. Lakini watu wote wanakopa mali na maisha yanaendelea. Kwa hiyo mama yule namkubali, ni mpambanaji mzuri, anaweza kuendesha vizuri biashara yake.
Sinya Kimambo.
Namuona vizuri sana.
Unamkubali?
Hata huyu Freddy namkubali.
Fred Vunjabei.
Benz Bay na matisheti yake tunavaa tunakubali sana. Yuko vizuri na pale alipata nafasi ya kuongea. Ila kwa bahati mbaya sijapata muda wa kuona naye.
Natamani kuonana na Fred Vunjabei.
Yule yani yule namtamani hatari. Yaani nikipata namba yake ya simu nitamtafuta. Na sina namba yake. Yule ni kijana nashukuru sana.
Nakupa
Yule ni kijana mwekezaji na anajielewa. Mambo yake ni makubwa.
Fred Vunjabei.
Fred Vunjabei ni kijana namkubali sana. Na mitandaoni humo ana trend sana mambo yake, wengine wanapenda kufuatilia maisha yake na nini, namwambia hiyo poa tu achana nayo, lakini ni kijana anayejielewa. Anafanya kazi nzuri, sisi wazee tunamkubali.
Mimi nishukuru kuwepo hapa bana.
Ndiyo bwana, karibu.
Nimekupa nafasi ya kuniuliza swali moja, alafu mimi nikujibu niondoke.
Sasa swali moja huwa nashindwa kuelewa hizi habari za mifumo ya kutembelea watu bila pengine kupata habari zako. Wewe unapata pataje kuchokonoa habari mpaka unafika nyumbani mwa mtu na kufuatilia habari yake? Yaani hilo nataka unijibu.
Kwanza wewe kama ulivyojitambulisha kwamba ni mfanyabiashara mdogo mdogo, nilifuatilia na nikajua kweli ni mfanyabiashara mdogo mdogo, na nikaambiwa unakaa maeneo haya, nikafuatilia kazi zako na nimependa jinsi ambavyo unafanya kazi zako. Nikasema lazima nimtafute huyu mwamba na nifike. Na nilipofika mitaa ya Bomba Mbili nikauliza jina lako, kwa sababu nilikuja kwa jina hili moja. Mwamba inasemekana huku unafahamika kwa jina la Taita, nikadhani nijue hili Taita limetokana na nini.
Nashukuru sana kwa ni kweli nimekuelewa tu.
Na jibu limekuja na swali.
Nimekuelewa. Umefanya vizuri na nimeelewa kwa nini unajua jua kuibua mambo. Kwa kweli nikuombee kila la heri, uendelee hivyo. Kazi yako usidharau, inaweza kukufikisha mbali.
Kuna wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanakuja, lakini baada ya miezi kadhaa wanakata tamaa, wanarudi tena wengine vijijini na misingi kabisa kupotea na kuachana na hizo shughuli. Ushauri wako ni nini? Wewe nini ambacho kimesababisha maintain kwa muda mrefu kiasi hicho?
Unajua tamaa, kukata tamaa kuruhusiwi kwenye maisha. Hiyo iko hivyo. Hata mgonjwa ukiwa unaumwa, hata ugonjwa namna gani, wewe fikiria kupona tu, usifikirie kufa. Sasa mtu unaanza biashara, wakati mwingine unakwama kama hivyo, mara mtaji umekata. Mitaji sisi nakataga. Unaweza kukaa mwaka mzima huna kazi. Unababaika hivyo, mwisho wa siku mkainuka tena, kwa sababu unapita pita ujanja ujanja, omba mkopo kwa huyu, unajipambania, usiogope kufanya kazi ya aina fulani, mara huyu ataniona. Bahati nzuri hiyo biashara ya kuonana Dar es Salaam haipo. Kila mtu anabeba shughuli zake kichwani, begani, anatimuka. Kwa hiyo wakati mwingine vijana wana usongo, na wakati mwingine wanatamani maisha. Muda upo. Kama mimi nakwambia niko na miaka 60 na bado naendelea kupambana. Sasa kila unakuta pale na miaka kuanzia 15 anapambana, lakini anakata tamaa haraka, unaingia kwenye vitendo vya ulevi, vya wizi, vya nini. Kwa hiyo ningeshauri vijana wote wanaopambana, basi ni kupambana na kujua ukiishua, unajua kesho nguvu itapatikana, Mungu atakunyanyua. Na imani na inafanya kazi.
Umetisha.
Ndio.
Una kitu.
Karibu sana.
Utafika mbali. Bwana, mimi ni Gabi Mtanzania, nimetembelea huku maeneo ya Kivule Bomba Mbili kwa mwamba kabisa, anaitwa Taita. Jina lako la kwenye kitambulisho cha kura inaitwa
Naitwa Gideon. Gideon Bishangwayo.
Bishangwayo. Huyu ndio mwamba kabisa Taita huku. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume, maganda miwa juisi ya parachichi, baba kizazi, zombie vampire, gatuso firigisi, ndani michanga nje nyama, kipande cha nguru cha jelo, ugali kilo 3 kwetu dagaa nyama tamaa. Sisi ndio wale ambao tunaoga kati tunamwagilia tofali, na nyuma ya kamera anaitwa Juma mwamba kabisa, Jumakakunda amesababisha mpango mzima. Mimi nimemaliza bana, namaliza na kinywaji changu kama siachi kitu mimi. Hii ni Mpaka Home, usikose.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.